Unachosema ni kweli, lakini mpaka sasa ule usawa wa kubalance mambo katika jukwaa la kisiasa bado haujakaa vizuri. Na haujakaa vizuri maeneo mengi. Kwa mfano sisi tulikuwa Usinge tarehe 13 tumefanya mkutano, lakini polisi wametuvamia kwenye mkutano wa CUF, wanaotetea CCM, CCM nao wakatuvamia, ikawa vurumai, watu wakatumia busara wakaweza kutuliza ile jambo. Kwa hiyo unaona hakuna usawa. Yaani uwanja haujawa tambarare. Lakini bado hata sisi hiyo tumezindua hiyo kampeni, eneo lile walikuwa na taarifa tangu asubuhi na ratiba yetu iko mapema kwa msimamizi wa uchaguzi, lakini bado tukaongeza na barua nyingine kwamba mgombea urais atakuwepo eneo hili. Lakini imetuchukua muda kadhaa mpaka saa 8 shughuli za pale bado tumebanwa kwenye eneo ambalo tungeweza kufanya fursa kuingiza magari, vyombo na nini kwa ajili ya maturubai kuweka na kwa ajili ya maandalizi ya mkutano. Kwa hiyo uwanja kwa kweli haujawa sawa. Tunaofanyiwa CUF sio wanaofanyiwa CCM. Kwa hiyo tunaamini CUF bado tumeminywa. Kuna kifursa kidogo ambacho hicho kidogo ndio tunaendelea kukitumia katika kipindi hichi. Na hata hapa zilitokea vurumai na tumefanywa fujo hata hapa ofisini kwetu. Mheshimiwa Mukeshi amekuja na mwanae hapa ofisini, wamevunja viti, wamevuruga watu, wamefanya fujo, watu wamepata upotevu wengine wa fedha na mambo mengine, na mwisho wa siku kesi sasa tumefanikiwa leo kufungua polisi, lakini nalo pia utaliona, maana ni tangu tarehe 15 leo tarehe 17 ndio imewezekana baada ya kupitia vyombo mbalimbali na malalamiko mbalimbali kufungua hata hiyo kesi. Sasa unaona, kwa hiyo hicho unachouliza ndugu mwandishi, uwanja wa siasa bado haujawa tambalale kwa vyama vyote. Kwangu mimi mtazamo ulionao na mtazamo ulionao kwangu kati ya wanawake na wanaume kwenye mambo ya kisiasa ni naamini wote wapo sawa na wanaweza wakawa na uwezo sawa, lakini wako wanawake wanaweza kuwa na uwezo sawa na wanaume, baadhi ya wanaume, lakini wako wanaume pia wanaweza kuwa na uwezo mdogo kuliko wanawake kwenye mambo haya ya kiutawala. Naheshimu hilo na nalikubali hilo. Na ukiangalia sisi CUF kinaweza kuwa ndo chama cha kwanza kuwa na naibu katibu mkuu Tanzania bara mwanamke, lakini pia ndo chama pekee kwa sasa ambacho kina katibu mkuu mwanamke. Lakini pia hata ukiangalia katiba ya CUF tunapofanya uchaguzi, yani kuna maeneo, kwa mfano tunachagua wajumbe wa kamati ya utendaji 15, yani watano lazima wawe wanawake, lazima. Yanaweza kuwa kamati ya utendaji wote wanawake, lakini hawezi kuwa wote wanaume. Kwa hiyo elimu imetolewa ya kutosha ndani ya chama chetu na nje ya chama chetu, lakini pia wanawake wenyewe wameona kabisa kwamba kushiriki siasa ni fursa kwao. Lakini pia sisi CUF, mwanamke na mwanaume wakiwa wanagombea nafasi moja, kula zikafungana, mwanamke ameshinda. Kwa hiyo hilo pia limewafanya wanawake wapate motisha na waamue sasa kutoka kupambana. Na hata sisi tunao wagombea wa udiwani ambao ni wanawake na wanapambana na wana nafasi nzuri kwenye maeneo yao ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo elimu imekaa vizuri kwenye jambo hilo. Kwa kawaida sisi wanadamu kila mtu ana mtazamo wake kutokana na uwezo aliopewa na Mungu wa akili wa namna ya kuchakata mambo na kufikiri. Huo ni mtazamo wake kwamba chama hichi ndio chama sahihi na hichi sio chama sahihi. Na hilo hasa ndio kusudio la vyama vingi, kwamba ukikiona chama hichi ni sahihi, maana unakwenda kwenye kile chama sahihi. Lakini sasa kama yeye anasema hata chama chake sio sahihi, anasifia chama kingine, napata tabu hata kuamini hicho kwamba ndio hisia zake, napata tabu. Kwa sababu kama anaamini hivyo kwa chama aliko sio chama sahihi, chama sahihi ni kile. Kwa nini asiende kwenye hicho chama anachoamini yeye ndio chama sahihi? Kwa nini asiende kwenye hicho chama ambacho yeye sasa anaamini ndio chama sahihi? Sasa anapata shaka pia hata kwamba hata yeye mwenyewe pia haamini hilo. Yaani wewe unaamini kwamba hili gari nikipanda ndio nitafika safari yangu salama. Haya magari mengine yote yaliyobaki sifiki salama. Alafu unakwenda kuingia kwenye magari ambayo unaamini hufiki salama. Kwa hiyo unapata mashaka na yeye pia na kauli yake hiyo kwamba hata yeye mwenyewe haliamini hilo, isipokuwa ameamua kulisema pengine kutokana pengine amekwazwa kwenye chama chake, au ameona kuna haki hajatendewa, au ameona aina viongozi waliopo wakati ule kwamba hawatoshi kuwa viongozi kwenye chama kile, lakini siamini hicho anachokisema. Na hata kama ingekuwa basi ndio hivyo, basi ndio utabaki kuwa mtizamo wake. Kauli zipo nyingi, kauli zipo nyingi, na hii sio kwenye siasa, hii iko maeneo yote. Iko maeneo yote, iko kwenye michezo, ipo mpaka kwenye imani. Kwa kawaida kila mtu aliyepo kwenye imani A huwa anaamini imani A ndio bora kuliko imani B. Na mwenye imani B anaamini B ni bora kuliko C, na C anaamini C ni bora kuliko I. Kwa hiyo kila mtu anasema kutokana na namna yake. Lakini wengine wanasababishiwa kufikiri hivyo. Unajua kwa nini wanasababishiwa kufikiri hivyo? Wanaona pia sisi wanasiasa ambao tuko kwenye medali hii ya siasa, tupo kwenye ulimwengu huu wa siasa, tumekuwa sio watulivu na hatuna misimamo ya moja kwa moja. Tumekuwa pia sisi tunayumba. Yaani leo mtu yuko chama hichi, kesho yuko chama kile, kesho unawafanya wanaokuamini wewe. Kwa sababu wanachama wengi Tanzania wanaoingia kwenye vyama vya siasa hawaingii kwa kusoma katiba ya chama cha siasa, hawaingii kwa kusoma sera na misingi ya chama cha siasa, wanaingia kwa kuangalia uimara na umadhubuti wa viongozi waliopo. Sasa watu wakikuamini Kapasha, Alafu wewe baada ya muda mchache ukawa tena Kapasha huaminiki, unawafanya sasa wale waanze kuhangaika. Mwisho wa siku wanaamini kwamba watu wote hawa watakuwa ni CCM. Na sisi mfano mimi Kapasha baada ya kulibaini hilo, ndio maana tangu nimekuja CUF sijasogea mbele kwenda chama chochote wala sijarudi nyuma kwenda chama chochote. Nabaki na CUF kwa sababu naamini ndio platform inayonitosha kuelimisha umma. Kama ziko changamoto tunakabiliana nazo hizo changamoto kuweza kuziweka sawa. Sasa hao wanaoamini vyama hivi vyote ni shida, ni wengi wanaamini kutokana na kile ambacho nisema, wengine wanasababishwa na baadhi ya wanasiasa kutokuwa na misimamo ya kubaki kwenye vyama wanavyoviamini. Unakaa leo CUF Kapasha, unawaaminisha wanachama wako, unawaaminisha Watanzania, unawaaminisha Wanatabora kwamba CUF ndio chama chenyewe, kiko hapa kitawateteeni. Alafu baada ya muda mchache tu, pengine labda unaweza kuwa umeahidiwa jambo fulani ama umeona matumaini yako yamepotea, unakwenda kwenye chama kingine tena. Unasema jamani, hichi chama ndio chenyewe. Kule mimi nilikuwa nazuga tu, hapa ndo niko sehemu sahihi. Sasa unawafanya wanayekuamini pia wapate mashaka. Unawafanya wanayekuamini wapate mashaka kwamba sasa kama ni hivyo, si basi angetoka hicho chama ambacho kiko sio chama tawala, asingekwenda chama tawala, angekwenda chama kingine cha upinzani, tungejua kweli huyu anabadilisha chombo, anatafuta tu nyenzo ya kuweza kukabiliana na chama tawala. Sasa unatoka unakwenda kule kule chama tawala, na ukiwa kule chama tawala unasimama sasa wewe tena unakuwa mpiga debe kweli kweli, unakisifia chama tawala, umesahau yote uliokuwa umeyasema mwanzo. Na mimi nishukuru leo, niwashukuruni sana nyinyi watu wa habari. Yaani watu wa habari sasa mnatulazimisha wanasiasa tuwe wa kweli. Yaani wanasiasa walio wengi sasa mnawalazimisha wawe wa kweli. Wanasiasa wachache ambao tumesimama kwenye ukweli, walio wengi sio wa kweli. Sasa mnawalazimisha waje kwenye ukweli kwa sababu gani? Sasa kila kitu kinaratibiwa, kila kitu kinatunzwa. Yaani leo Kapasha unasema haya, kesho ukisema hivi, mwanahabari yule yule anakwambia bwana, na siku ile ulisema hapa hivi. Basi unabaki unauma maneno, unakapua macho, basi mradi siku iende. Kusema vyama vya upinzani vimekosea kuingia kwenye uchaguzi huu sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu gani? Kwanza, kuingia kwenye uchaguzi na kuto kuingia kwenye uchaguzi ni mchakato kwenye chama chenyewe. Kuna vikao vinakaliwa, vinafanya maamuzi, mnajadili jambo kwa kina. Mnawaita wataalamu wenu, wanakufanyeni tathmini ya kisayansi, faida za kuingia na hasara za kuingia, hasara za kutoingia na faida za kutoingia. Mwisho wanakuleteni mezani, mnaanza kutizama kwamba tukiingia faida zake ni zipi na athari zake ni zipi. Kwa hiyo tuingie tusiingie, mwisho mnafikia maamuzi tuingie. Kwa hiyo kuingia kwenye uchaguzi hali ya kuwa unajua kuna shida, kuna faida kuliko athari za kutoshiriki uchaguzi. Sisi CUF tumewahi kususa uchaguzi Zanzibar. Tumesusa uchaguzi tukiwa tumeshashinda wawakilishi 27 na CCM wameshinda wawakilishi 23. Majimbo manne hayajafanywa uchaguzi. Yaani hata wakishinda yote CCM tutakuwa 27 kwa 27. Kura za urais zimeleta shida, sisi tukasusa ule uchaguzi wote. CCM miaka mitano wamebaki wenyewe kwenye baraza la wawakilishi. Athari ya sisi kususa mpaka leo inatutafuna. Leo Zanzibar kura zinapigwa siku mbili, kwamba tarehe 27 mwezi wa 10 watapiga kura, kwamba watu maalum wanapiga kura, watendaji wa serikali, ili kesho waweze kusimamia uchaguzi. Umeona shida hiyo? Alafu kesho yake wanapiga kura. Msingi wake ni sisi kususa uchaguzi. Sasa tuliyajadili yote haya. Na sisi kila siku huwa tunatoa mfano, hata ukiwa na shamba, nguruwe wanavamia kula miogo, huwezi kuwasusia ile shamba, wacha tu wale, lazima upambane nao. Basi wao wamekula kidogo, kikubwa uokoe, kitakusaidia wewe kwenye maisha yako. Sisi tunasema kususia uchaguzi ni sawa na kumsusia nguruwe shamba la muhogo, atalimaliza.